Halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro kuwasilisha maelezo yao kwa katibu utawala wa wizara hiyo ifikapo leo saa 4 asubuhi kutokana na uzembe wa kuchelewesha ujenzi wa kituo cha afya cha Mikumi. Maafisa hao ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa, mhandisi, afisa mipango, mwazini pamoja na mganga wa wilaya. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Kituo cha afya cha Mikumi kilichopo wilayani Kilosa ni miongoni mwa vituo 26 ambavyo Rais Dr. John Magufuli alitoa shilingi milioni 400 kwa kila kituo na kuagiza vikamilike kwa haraka ili kuwasaidia wananchi. Waziri Selemani Jafo ametembelea eneo hilo kwa mara ya pili na kuona hali halisi ya ujenzi wa kituo hicho.
Baada ya fedha kuhamishiwa kwenye akaunti ya zahanati tarehe 8 mwezi wa 10 2018, ndipo mradi ukaanza kutekelezwa mnamo tarehe 21 Oktoba 2018.
Zilipofika pale kwenye akaunti ya mkurugenzi kabla ya mwezi wa 7 pakawa mfumo haukuwa unafanya kazi vizuri. Na mwezi wa 8, Mwezi wa 9.
Mfumo ufanye vizuri kuanzia lini? Mwezi wa 9.
Sasa mwezi wa 9 tukazilipa, zikakosewa zikaingia kwenye unapplied. Kwa hiyo
Kwa hiyo mmekosea nyinyi, amekosea nani?
Tulikosea sisi.
Hii site haifanyi kazi. Mmesikia Jafo anakuja ndio mmeona mchanga, hizo tripu za mchanga zote zimekuja leo. Uongo kweli? Hapa hakuna kinachoendelea. Kituo cha afya cha kule Wampembe nimekuta wanapiga gypsum, fedha za tarehe 26 mwezi wa ngapi? Wa 6, ambao tumewapa na nyinyi pamoja. Na mimi hapa nilitaka initiative, nilikuja hapa mara ya kwanza nikuambia kwamba ujenzi uanze. Leo hapa hakuna lolote linaloendelea. Viongozi wote wa Kilosa wote wazembe wote. Hamna hata mmoja aliyobakia salama hapa.
Hali aliyoiona haikumridhisha waziri huyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nikwambie pale sijalizika kwa asilimia zote 100. Katika watu ambao wametokea kunikera katika mwaka huu tunapoanza mwaka 2019, ninyi watu wa Mikumi, watu wa Kilosa mmenikera kupita maelezo. Nataka mkurugenzi wa halmashauri, nani unamuita DMO, sawa? Engineer na DT mtunza fedha na afisa mipango kwa wapi? Niko. Na afisa mipango wote msubmit barua ofisini kwangu. Kwa nini tusiwachukulie hatua kwa uzembe mliouonyesha?
Pia katika ziara hiyo, waziri huyo wa TAMISEMI ametembelea mto wa Ruhembe pamoja na kituo cha afya cha Kidodi. Praxeda Mtani, TBC, Kilosa.
Baadhi ya wafugaji mkoani Katavi wameanza kutekeleza mpango wa kumaliza migogoro baina yao na wakulima kwa kupanda nyasi kama malisho ya mifugo yao. Afisa mifugo mkoa wa Katavi Zedi Heri Mhando amesema tayari serikali mkoani humo kupitia sheria ya matumizi bora ya ardhi wametenga hekta zaidi ya 100,000 ambayo wafugaji wamepatiwa bure maeneo ili kuendelea na upandaji wa malisho hayo. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Wilaya ya Tanganyika imekuwa wilaya wa serikali ya mkoa wa Katavi kuondokana na migogoro ya wakulima na wafugaji inayouandama mkoa huu.
Wilaya Tanganyika ni wilaya ambayo ina maeneo makubwa sana ukilinganisha na eneo lingine, lakini tatizo kubwa sana, tumetenga maeneo, lakini kila wafugaji tunapowagaia haya maeneo wanakuja kukuambia kwamba eneo uliotupa halina manyasi. Kwa hiyo sasa tumegawana kazi kati ya wafugaji na sisi wataalamu, kila mtu atafanya kazi yake, mmoja apate haki yake, mwingine atimize wajibu wake.
Kupitia kwa mwenyekiti wa ushirika wa wafugaji wilayani Tanganyika Musa Kabushi, ndiye aliyewaongoza wafugaji wenzake kupanda malisho katika maeneo ya Kapanga, tarafa ya Mwese wilayani Tanganyika.
Na eneo hili nimeamua mimi kuanza mwenyewe kwenye eneo langu. Ndio maana tumeamua tuanzishe leo kuzindua uzinduzi wa ulimaji wa nyasi. Huu ni uzinduzi wa upandaji wa mbegu ili tuzalishe. Hizi mbegu kuzipata zimetoka Uyole Mbeya, na kilo moja shilingi 20,000. Kwa hiyo basi tukiamua kwamba tulime wote hatutafanikiwa.
Suluhisho namna hiyo.
Akizindua zoezi la upandaji wa malisho katika kijiji cha Kapanga wilayani Tanganyika, afisa kilimo wa mkoa wa Katavi Zediheri Mhando amesema sheria ya matumizi bora ya ardhi imezingatiwa.
Mpaka sasa tunavyoongea kuna vijiji zaidi ya 39 ambavyo tayari vimeshafanyiwa mpango wa matumizi bora ardhi. Hususan katika halmashauri ya wilaya Mpanda ndiko ambako kuna vijiji vingi zaidi ambavyo vimefanyiwa mpango wa matumizi bora ardhi.
Baadhi ya wafugaji katika kijiji cha Kapanga wilayani Tanganyika, mahali ambapo mradi wa upandaji wa malisho umeanzia, wameeleza matumaini yao ya kuishi bila migogoro ya wao wafugaji na wakulima.
Kweli Mungu abariki wataalamu wote ambao waliongozana kutuletea mradi huu kwenye kijiji changu. Nimepokea kwa mikono miwili na wafugaji wangu wamefurahi sana kwa sababu tulikuwa tukihangaishwa na malisho. Sasa hivi malisho yamefika karibu.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Waziri asiyekuwa na wizara maalum Juma Ali Khatibu amewataka wakulima wa visiwa vya Zanzibar kuhakikisha wanajikita katika sekta ya kilimo cha mboga mboga, matunda na viungo ili kupunguza utegemezi wa bidhaa hizo kutoka nje ya visiwa hivyo. Akizungumza mjini Unguja wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi wa jengo la kutoa mafunzo hayo ya kilimo biashara, Waziri Khatibu amesema umefika wakati kwa wakulima kujikita katika mapinduzi ya kilimo kwa kutumia teknolojia ya kisasa pamoja na kufuata ushauri wa wataalamu wa kilimo. Taarifa yake Juma Sef inasomwa na Rukia Mputila kutoka Zanzibar.
Katika shamra shamra ya maadhimisho ya miaka 55 ya Zanzibar, wananchi wanashuhudia uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ukiwemo uzinduzi wa jengo la kutolea mafunzo ya mboga mboga kwa wakulima lililopo Jang'ombe mjini Unguja. Meneja wa Jumuiya ya Kuendeleza Kilimo cha Mboga Mboga, Matunda na Viungo vya Chakula Zanzibar, TAHA, Omar Abubakar Mohamed, amesema lengo la ujenzi wa ofisi hizo ni kutoa elimu ya kilimo biashara ili kuwawezesha wakulima kushindana katika soko la ndani na nje ya Zanzibar.
Kitaweza kuwafunza vijana kuhusiana na ujasiriamali, uwekezaji wa thamani ya mazao, shughuli zote zilizomo katika mnyororo wa thamani wa mazao ya horticulture, ikiwemo kuongeza ubora wa mazao, uwekaji wa kumbukumbu na uuzaji.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Ahmad Kasim Haji, amewataka vijana kuzitumia vizuri fursa za kilimo na kujiunga na jumuiya zinazoelimisha wakulima ili waweze kujiajiri.
Mazao ya mboga mboga yameongezeka kwa zaidi ya 50% hapa Zanzibar, na imedhihirika kuwa tukiongeza juhudi kidogo tu tutaweza kuacha kuagizia mazao ya mboga mboga kutoka nje ya visiwa vyetu.
Asiyekuwa na wizara maalum Juma Ali Khatibu, ambaye amesema kuwa wakulima hawawezi kupata soko la uhakika bila kuboresha uzalishaji wa mazao yenye viwango.
Hatuwezi kujihakikishia soko la ndani, soko la utalii pamoja na masoko ya nje ya nchini bila ya kunyanyua viwango vya ubora wa mazao yetu ambayo mwarobaini wake utapatikana kwa kufuata maelekezo ya wataalamu ikiwemo TAHA. Jambo hili ni muhimu, kwani jambo la aibu kuona kwamba baadhi ya vyakula vya watalii hapa nchini vinatoka nje ya nchi. Serikali itahakikisha inaweka mikakati imara katika kuongeza uzalishaji wenye tija.
Kituo hiki cha kutoa elimu ya mafunzo ya kilimo biashara kwa wajasiriamali wa kilimo kinatoa mafunzo kwa wajasiriamali wa maeneo yote nchini. Rukia Mputila, TBC, Zanzibar.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Philip Mangula amewataka madiwani wa chama hicho nchini kuwaeleza wananchi miradi inayotekelezwa na serikali katika maeneo yao ambayo ni ahadi iliyotolewa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu ili kubainisha mafanikio ya serikali kwa wananchi wake. Mangula amesema hayo wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe katika mkutano wa tathmini ya mwaka ya utekelezaji wa ilani ya CCM kwa serikali ya wilaya na jimbo hilo. Taarifa zaidi anayo Tatu Abdalla.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe wakiwa katika mkutano wa tathmini ya utekelezaji wa ilani ya CCM kwa serikali ya wilaya hiyo na jimbo. Mgeni rasmi katika mkutano huo ni makamu mwenyekiti CCM Tanzania Bara Philip Mangula, ambaye anawataka madiwani nchini kujenga tabia ya kufanya mikutano ya mara kwa mara katika maeneo yao kutathmini utekelezaji wa miradi iliyoahidiwa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu.
Wa ahadi mbalimbali, ili atakapokuja mtu aseme hamna lolote, serikali imefanya nini? Hamna lolote, hamna lililofanywa na serikali. No.
Aonekane mpuuzi tu, kwa sababu yaliyofanya yanaonekana. Mmeshajadili ninyi, mmeshayafanya, wananchi waelewe kinachoendelea.
Akisoma taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM, mkuu wa wilaya hiyo Ali Kasinge amesema serikali imefanikiwa kukamilisha miradi ya barabara, maji, afya pamoja na elimu.
Imetuletea fedha jumla ya shilingi milioni 800 kwa lengo la kujenga, kukarabati na kuboresha miundombinu katika vituo vya afya vya Wanging'ombe na Palangawala.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Wanging'ombe Mhandisi Gerson Lwenge ametumia mkutano huo kuomba serikali kuu kusaidia utatuzi wa migogoro ya ardhi inayowakumba wananchi wa jimbo hilo.
Mpaka wa game reserve ile ya Mpanga na vijiji vinavyozunguka game reserve, imetolewa maelekezo kwa serikali kwamba wananchi wale wasibuguziwe. Ule mpaka wa mwanzo uliokuwa umefanya watu wakahamishwa uendelee kuheshimiwa.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe Jasel Mwamwala ameiomba Wizara ya Maji kukamilisha ujenzi wa miradi ya maji iliyopo mkoani humo.
Miradi hii tumepewa, lakini miradi hii makamu, pesa, malipo ya pesa, malipo kwa wakandarasi wetu yamekuwa ni shida kweli kweli, ni shida kweli kweli. Na hata hao unaoona tumefikia labda 50% ni kwamba wametoa pesa zao mfukoni.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Baadhi ya maafisa ustawi wa jamii katika kituo cha Mkono kwa Mkono kilichopo katika hospitali ya Amana Dar es Salaam wamesema wahanga wa ukatili wa kijinsia hawafikishi taarifa kwa wakati, hivyo kusababisha ushahidi kupotea. Maafisa ustawi hao wa jamii wameyazungumza hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ziara ya katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. John Jingu alipotembelea kituo hicho kujua kinavyofanya kazi kuhudumia wahanga matukio hayo hapa nchini. Taarifa yake Zaujia Swale inafafanua kwa kina.
Ziara ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. John Jingu, kituo cha Mkono kwa Mkono kinachoshughulikia ukatili wa kijinsia na kumalizia katika mahakama ya watoto ya Kisutu jijini Dar es Salaam, lengo ikiwa ni kufuatilia utendaji katika maeneo hayo. Akiwa katika kituo cha Mkono kwa Mkono kilichopo katika hospitali ya Amana, maafisa ustawi wa jamii wakaeleza changamoto wanazokumbana nazo.
Changamoto kubwa iliyoko sasa hivi ni wahanga kuchelewa kuripoti kwenye vituo hivi. Mhanga anakuja tukio tayari lishapita masaa 72, na kwa hizi huduma zifanyike ndani ya masaa 72 tunaweza tukapata ushahidi. Mwisho wa siku mahakama haitahitaji, hata ikihitaji sampuli hizo za DNA hatuwezi kuwa nazo.
Mwingine mtu anayemleta muhanga unaweza ukakuta yeye ndo aliyefanya makosa, ndo yeye aliyemtendea muhanga tatizo hilo. Mfano, kuna kesi tuliwahi kuipata hapa, baba mzazi ndo aliyemlawiti mtoto wake.
Kwa upande wake, afisa ustawi mfawidhi katika mahakama ya watoto Kisutu, Asha Mbaruku, pamoja na kumshukuru katibu mkuu kwa kuwatembelea, amesema huwafuatilia watoto waliovunja sheria kuhakikisha wanabadilika tabia.
Maafisa ustawi wa jamii tunasimamia amri ya majaribio na ujenzi wa tabia ili kuhakikisha kwamba watoto wanajirekebisha. Sisi ndo ambao tunawatembelea na watoto hao tunawakutana nao kila Ijumaa. Hiyo inatuonyesha wanavyoanza kubadilika tabia zao.
Naye hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi wa mahakama ya watoto Kisutu, Agnes Mchome, amesema chanzo cha makosa ya ukatili wa kijinsia husababishwa na malezi mabaya kwa watoto.
Jamii iamke kwa ajili ya kujua jukumu lao kwenye malezi ili tuweze kupunguza tatizo la watoto ambao labda wanaondoka majumbani mwao kuweza kujihusisha na mambo mengine ambayo sio sahihi.
Akihitimisha ziara yake, Dr. Jingu ameahidi kutanua wigo kwa utoaji huduma ya kituo cha Mkono kwa Mkono kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia.
Hizi initiatives za kuanzisha za mkono kwa mkono ni kama ni mpya kwa kiwango fulani. Kwa tutakuwa tunazipanua kwa kadiri mahitaji yatakavyokuwa. Kwa ndio ni kweli hapa inaonekana kuna hitaji la kupanua ofisi. Ni hilo ambalo jambo na ndio mojawapo madhumuni ya mimi kuja hapa kuona changamoto zilizopo ni zipi, ili namna gani tuzishughulikie.
Kwa mujibu wa kituo cha Mkono kwa Mkono, mwaka uliopita wa 2018 walipokea kesi 215 zinazohusu ukatili. Zaujia Swaleh, TBC.
Waumini wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Mara na wananchi wametakiwa kumsaidia Rais John Magufuli kupambana na kuzuia wala rushwa. Akizungumza na waumini katika ibada ya mwaka mpya, askofu wa kanisa hilo Dr. George Okoth amesema mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu la kila muumini na jamii kwa ujumla. Taarifa ya Pendo Mwakiembe inafafanua kutoka Mara.
Akizungumza na waumini wa kanisa hilo katika ibada ya mwaka mpya, askofu wa kanisa hilo Dr. George Okoth amesema mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu la kila muumini na jamii kwa ujumla.
Lazima tumuunge mkono rais wetu wa sasa hivi. Anachukia kitu tunaita rushwa, ufisadi. Mnajua kwamba amefungua mahakama maalum kwa ajili ya watu kama hao, kudhihirisha kwamba anachukia. Sisi Wakristo tumsaidie sisi wenyewe kubadilika. Mwaka huu hii ni mwaka wa mabadiliko, tubadilike ili tukatae dhambi, tukatae dhambi ambayo kuzingara kwa upesi. Sisi kutaja madhambi yote, lakini wewe unajua dhambi inayokuzingara kwa upesi katika mazingira yako unapoishi.
Askofu Dr. Okoth amewataka waumini kuwa na utii katika familia zao na viongozi wa serikali, huku akiwataka waumini kuacha siasa na kufanya kazi kwa bidii ili kuleta maendeleo.
Kutii sio kutii neno la Mungu tu. Unapotii neno la Mungu, maanake utatii hata mume wako, utatii hata mke wako. Sio lazima mke ndiye mtii mwanamume, wote lazima kila mmoja mtii mwenzake, waheshimiane. Utiifu ni muhimu ndani ya Wakristo, watii viongozi wao wote, na sio viongozi wetu wa kanisani tu, lazima tutii viongozi wetu wa serikali pia. Tukitii viongozi wetu wa serikali, tutaona baraka katika nchi. Nchi itaendelea kuwa na amani tele, lakini pale ambapo kuna shida kutii viongozi wetu, ndio kuna shida.
Kwa upande wake, mratibu wa kina mama kanisa la Anglikana Dayosisi ya Mara